Pale Facebook na pale TikTok. Karibu tuandamane hadi tamati. Shule ya upili ya wasichana ya Butere imejiondoa katika mashindano ya kitaifa kuhusu uigizaji kwa madai ya unyanyasaji na kudhulumiwa. Wanafunzi hao wamelalamikia kunyanyaswa na maafisa wa polisi na kukataa kuigiza bila mwandishi na mwelekezi wao Cleophas Malala. Mchezo huo wa kuigiza umekashifiwa na kukosolewa na baadhi ya viongozi kwa kuingilia serikali ya kitaifa. Haya yanajiri huku waziri wa elimu Migos Ogamba akipinga madai kuwa serikali ilizuia wanafunzi hao kuigiza. Fredrick Wambua na taarifa hiyo.
Wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Butere walisusia kuigiza tamthilia yao asubuhi ya leo kwa kile walisema ni kunyanyaswa na maafisa wa polisi, huku pia wakimtaka mwelekezi wao Cleophas Malala kuachiliwa.
Nothing! Not even decades. Nothing. We sang our national anthem and we said we are not performing without our rights. 3 weeks without Mr. Cleophas. 3 weeks.
Kizaazaa kikishuhudiwa baina ya maafisa wa polisi na wanafunzi hao, huku vitoa machozi vikitawala anga kuwafurusha wanafunzi hao. Tamthilia hiyo ya Echoes of War imepingwa na baadhi ya viongozi kwa madai kuwa inaingililia masuala ya uongozi nchini. Wiki tatu zilizopita ikitolewa kwenye orodha na kurejeshwa na mahakama baada ya kuachiliwa kutoka kituo cha polisi cha Eldama Ravine alikozuiliwa. Malala amemlaumu Rais William Ruto kwa masaibu hayo.
Jana vile tumefika kule, wamekataza watoto kufanya rehearsal yoyote. Wamefungiwa kwa chumba kimoja na wakaambiwa wasitoke pale, chakula wanaletewa pale na wasijaribu hata kupitia mistari ya play hiyo. Mtu ambaye ako nyuma ya matendo haya yote sio Regional Director of Education, sio drama officials, sababu drama officials walihakikisha kwamba play hii imeperformiwa kutoka sub county. And I want to thank the drama committee for ensuring that these girls have been given the right platform. Mtu ambaye ako na shida na huu mchezo ni William Samoei Ruto. And we must call him out, Mr. We must call out Mr. President. Sababu huyu ni jamaa ambaye anaogopa kuambia ukweli. Na mchezo huu, rais, ni mchezo ambao utakusaidia wewe rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni mchezo ambao unakufundisha jinsi vile ya kufanya kazi. Ni mchezo ambao unakuambia yale matakwa ambayo wananchi wa Kenya wanataka.
Aidha, waziri wa elimu Migos Ogamba akisema kuwa wanafunzi hao walipewa nafasi ya kuigiza ila wakadinda baada ya kuimba wimbo wa taifa.
Students were allowed to perform at 8 o'clock. When they came to the stage and after the national anthem, one of them stepped forward and said they are not willing to perform without their director, Mr. Malala.
Baadhi ya viongozi na pia chama cha ODM akiwemo Eugene Wamalwa akisema kuwa ni jambo la kuhuzunisha kwa sababu uongozi uliopo sasa hivi hauruhusu kukosolewa, wakitishia kuelekea mahakamani.
Ukiwa na chochote ambacho labda kinakosoa serikali, unaambiwa this is sedition. What you are doing is seditious, unawekwa ndani.
Tarejea Mahakama Kuu kueleza mahakama kwamba mkurugenzi ukanda wa Wizara ya Elimu ukanda wa Magharibi Bwana Abiero amekosa kuheshimu uamuzi wa mahakama.
Why must we go to this extent? On behalf of parents like myself, I must call out this government for what it has become. A violator of the constitution by which they swore to protect.
Do not harass our children, do not harass Kenyans, and do not harass those who are criticizing you.
Mashindano hayo ya wanafunzi wa shule za upili yalikuwa yanafanyika katika kaunti ya Nakuru. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Na tukiachana na hayo ni kwamba Wakenya walio kwenye hatari kubwa ya kuathirika na ugonjwa wa Mpox wataanza kupokea chanjo dhidi ya ugonjwa huo. Hii ni baada ya awamu ya kwanza ya dozi 10,700 za chanjo hiyo kuwasili nchini katika juhudi za pamoja zinazojumuisha serikali ya kitaifa na wahisani mbalimbali. Akizungumza katika uwanja wa ndege wa JKIA alipoongoza wataalam wa kiafya kupokea chanjo hiyo, katibu wa afya ya umma Mary Muthoni amesema ujio wa chanjo hiyo utasaidia kupunguza virusi ambavyo msambao wake umeongezeka maradufu tangu mwezi Disemba mwaka uliopita. Victor Kayanda anatuarifu.
Huku serikali ya kitaifa kupitia kwa Wizara ya Afya ikiimarisha makabiliano dhidi ya ugonjwa wa Mpox, sasa juhudi hizo zimeonekana kupigwa jeki. Hii ni baada ya awamu ya kwanza ya chanjo ya ugonjwa huo kuwasili nchini. Akizungumza katika uwanja wa JKIA alipoongoza wataalamu wa afya kupokea shehena ya chanjo hiyo, katibu mkuu katika idara ya afya ya umma Mary Muthoni ameweka wazi kuwa Wakenya wataanza kupokea chanjo hiyo katika siku za hivi karibuni, ila Wakenya walio kwenye hatari kubwa ya kuathirika ndio watakaopewa kipaumbele.
And these high-risk groups include individuals who have had close contact with confirmed Mpox cases, population at risk, at increased risk of exposure, especially the long-distance truck drivers, commercial sex workers, hoteliers.
Takwimu za hivi punde zinaashiria kuwa mtu mmoja amefariki huku idadi ya watu waliothibitishwa kuwa na ugonjwa huo ikipanda kutoka watu 32 mwezi Disemba mwaka uliopita hadi watu 68 leo hii. Wizara ya Afya ikiwa na matumaini kuwa chanjo hiyo itasaidia pakubwa katika kupunguza msambao wa Mpox nchini.
Vaccination remains one of the most effective public health interventions, saving millions of lives globally every year.
Kulingana na Katibu Muthoni, kaunti 13 haswa zilizoko maeneo ya mipakani zimesalia katika hatari kubwa ya kuathirika na ugonjwa huo.
Vaccination remains one of the most effective public health interventions, saving millions of lives globally every year.
Mpox is a zoonotic, and this is a reminder that human health is tied to animals and the environment.
Wadau mbalimbali wa maendeleo waliohusika katika ununuzi na usafirishaji wa chanjo hizo wanashikilia kuwa chanjo hiyo si mwisho wa Mpox, ila ni hatua bora katika kukabiliana na virusi ambavyo vimehangaisha mataifa kadhaa ya Afrika.
Our approach to tackling Mpox goes beyond vaccines. It includes a number of things, including testing and diagnosis, effective clinical care, contact tracing, infection prevention, and meaningful engagement with the affected communities.
Ujio huo ukileta mwanga wa matumaini kuwa chanjo zaidi zitawasili nchini katika juhudi za kuhakikisha ugonjwa wa Mpox unasalia nje ya mipaka ya Kenya. Victor Kayanda, Undugu TV.
Na katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amehakikisha umma kuwa serikali inafuatilia kwa karibu na kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya ili kukabiliana na mlipuko wa kipindupindu nchini. Katibu huyo mkuu akisema kwamba kufikia sasa jumla ya visa 97 vya kipindupindu vimeripotiwa huku watu 6 wakifariki katika kaunti za Migori, Kisumu na Nairobi. Aidha, amesisitiza umuhimu wa kudumisha viwango vya usafi vya hali ya juu ili kukabiliana na ugonjwa huo.
We have public health events across the country. We have cholera outbreak in a number of counties, including Migori, Kisumu, and Nairobi counties. As at today, we have 97 cholera cases, and we have also seen deaths of the same, whereby in Migori, we have one person who has died out of that. Kisumu, we have 4 people who have died, and in Nairobi, we also have another person who has died, and we also have people who are on observation. I also want to confirm that we still have Kalaza in the northeastern counties, Wajir leading and Marsabit. Already we have 1,041 cases, and just last night we had 16 new cases that have been discovered. We already have 33 deaths, and this is very sad. However, we have been able to enhance our surveillance in Garissa County. We have been able to send help. We were able to send Mobile labs, 3 mobile labs in Wajir County. We are also asking the members of public again in regards to proper sanitation and water. Drink boiled and clean water. Should you feel unwell, I am asking the members of public to go to hospital. Whichever way, you must be able to go to a health facility if you're feeling unwell.
Na aliyekuwa wakili wa Rais William Ruto Katwa Kigen amejiondoa katika mahojiano ya makamishna wa tume ya IEBC inayoendelea. John Kilonzo Muthama kutoka kaunti ya Machakos akiwa wa kwanza kuhojiwa leo. Kamati hiyo ya uteuzi inayoongozwa na Daktari Nelson Makanda imewahoji wawaniaji watano leo hii akiwemo Jonathan Leptalei, Joseph Magut na Joseph Kiaboa.
Key performance indicator. So we will establish that office.
Asante na nakutakia mema. Thank you.
Thank you,
Back to you, Chair.
SEC.
Thank you. I want to ask Evans Misati to ask some questions. Evans.
Thanks so much. Yeah. Joseph, now let me ask you a question related to democracy.
Yes, sir.
And I'm sure you'll be able to do that. Now, in a democratic process, it operates on the principle of delegated authority.
Sorry?
It operates on the principles of delegated authority.
Yes.
We elect our leaders and then we delegate them to work for us. Now, please name for us any two features of democracy.
Thank you.
I can name one for you, then you continue to name the others. In a democratic process, we get leaders through elections, not selection. So which are other features?
Oh, yes. Thank you. Thank you for that question. It is true in democracy, we have to get leaders representation through elections. But again, in democracy, we also come up with, we also think of an aspect of equalization. And therefore, from the experience is that there has been classes that has been underrepresented.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kuchukua pumziko fupi angani niweze kupata kopo la maji. Usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji, nimerejea tena baada ya pumziko fupi. Karibu tuandamane hadi tamati. Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imeanzisha uchunguzi wa kina kwa maafisa wanaokisiwa kuwa wanahusika na ufisadi katika kaunti ya Tana River na Kilifi, huku wakimkamata mhandisi mmoja kwa madai ya kupokea hongo. Asubuhi ya leo maafisa hao waliingia nyumbani kwa waziri wa ardhi wa kaunti ya Tana River, Malibe, baada ya kupokea malalamishi kutoka kwa wakazi kuwa aliitisha hongo na kutumia mamlaka yake vibaya. Makanisa yaliyo chini ya muungano wa NCCK eneo la Kati yamekubaliana kwa kauli moja na kupiga marufuku siasa kuenezwa makanisani. Wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa muungano huo eneo hilo, Reverend Stephen Njogu, wamesema kuwa wanasiasa wote watachukuliwa kama waumini wengine bila kupewa nafasi ya kuzungumza kanisani wala sadaka yao kutangazwa. Viongozi hao wa kidini aidha wamekashifu mfumo mpya wa afya Taifa Care, wakisema Wakenya wengi wanakosa huduma za matibabu kutokana na mpango huo wa serikali.
Akiangazia suala la siasa kanisani, Reverend Stephen Njogu amekashifu siasa zinazopelekwa kanisani, ambapo ameelekeza kuwa kila mwanasiasa atakuwa anahudumiwa kama muumini yeyote mwingine baina ya mambo mengine.
Keep politics away from our churches. Recognizing the growing trend of pollution of church sanctuaries and worship services by politicians, we reiterate the guidelines issued by the NCCK on ministering to politicians. These include 1. All political leaders who attend worship services are to be treated the same as all other worshippers. 2. All monetary contribution should be treated as offerings and should not be announced or be accompanied by fanfare.
Akielekeza hotuba yake kwa Wizara ya Afya, Stephen Njogu ameomba wizara hiyo na viongozi husika kuboresha bima ya afya kwa manufaa ya Wakenya, akisema kuwa afya ya kila mmoja ni muhimu na kila Mkenya ana haki ya kupata matibabu bora.
Make Taifa Care work or revert to NHIF. The Constitution of Kenya in Article 43(1)(a) provides that every person has the right to the highest attainable standard of health, which includes the right to health care services, including reproductive health care. It is therefore a great injustice to the people of Kenya that financing for health care has been progressively deteriorating since it was moved from National Hospital Insurance Fund, NHIF, to the Social Health Insurance Fund, and now to Taifa Care.
Pia amesisitiza kuhusu suala la magonjwa ya kuambukizwa ambayo yamekuwa yakilipuka hapa nchini, ambapo amehimiza Wizara ya Afya kukabiliana na magonjwa hayo. Akiangazia kuhusu vyakula ambavyo wananchi wanakula, amesema kuwa ni vyema kila mwananchi kujulishwa kuhusu aina ya chakula anachokila. Hivyo akiomba kuwepo kwa maandishi yanayoonyesha Mkenya kuhusu athari ya chakula anachokila katika karatasi zinazotumika kufunga aina ya vyakula mbalimbali.
We call upon the Ministry of Health to recognize that the prevalence rate, 25% of non-communicable diseases, warrant emergency focus. The strain non-communicable diseases are exerting on household and national health care is immense and needs to be addressed. Introduce front of pack warning labels. We know that due to changing lifestyles, the consumption of factory processed foodstuffs is rising rapidly in our nation. The consumers therefore need to be fully informed of the contents and impact of the foods they purchase and eat. Regrettably, the back of the pack labels currently in use Seem deliberately designed to hide information rather than inform the consumers. This is in direct contravention of Article 46(1)(b) of the Constitution of Kenya, which states that consumers have the right to the information necessary for them to gain full benefit from goods and services.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na tukiachana na hayo ni kwamba waziri wa Leba Dr. Alfred Mutua amesema Kenya imejitolea kulinda haki za raia wake wanaonuia kufanya kazi na wanaofanya kazi katika mataifa ya nje. Akizungumza mjini Mombasa, amethibitishia kuwa wizara yake inafuatilia sheria dhidi ya mashirika ambayo hayajasailiwa na ambayo yamekuwa yakiwanyanyasa wafanyikazi, huku akiyataka mashirika yaliyosajiliwa sasa kurejesha pesa wakati nafasi zinasitishwa au kucheleweshwa.
So now
Mamia ya Wakenya wanapoendelea kupitia masaibu katika mataifa ya kigeni baada ya kupelekwa katika mataifa hayo na mashirika ya uajiri ambayo hayajasajili, Wizara ya Leba sasa inasema imeweka mikakati ya kuhakikishia Wakenya hao usalama wao wanapokuwa katika mataifa ya kigeni. Waziri Alfred Mutua akitoa wito kwa Wakenya wanaosaka nafasi za ajira ughaibuni kuwa makini zaidi ili wasije wakatapeliwa.
Very important for people to do several things. One, when you're traveling overseas, you need to know what you're expecting to do. So you need to be very clear. You need to know what to expect. And so we are starting to train people to ensure that they are well guided about when they go overseas what to expect.
Akizungumza akiwa kaunti ya Mombasa, waziri huyo amewahimiza wahamiaji kuthibitisha mashirika ya uajiri na mawakala wa ajira kabla ya kutoa fedha zao.
And this is very important. If you find an agency that is trying to recruit you to go overseas, before you sign up for this agency, do your normal due diligence. Go to National Employment Agency, look at the documents on the internet and try and see, is this agency registered? Do some bit of research. Don't go removing 200 to 50,000, giving to an agency, and then wakienda unasema walienda pesa zako.
Ametoa wito kwa wafanyikazi wote wa humu nchini na nje ya Kenya kusuluhisha migogoro kwa njia ya mazungumzo badala ya kukimbilia mahakamani kila wakati matatizo yanapotokea.
The principle is, before you start the killing, before you start the harassment, before you start the tension between employers and employees, sit down and try and sort it out. Sisi wote tukiwa hapa tunaangalia hivi leo vile tutaweka mikakati ya kuhimiza ya kwamba wafanyikazi na ambao na pia wale waandika kazi na watu ambao wametoka nje na za ng'ambo kuja hapa ama Wakenya wanapoenda ng'ambo, kukiwa na matatizo tukae chini tufanye ile wanaita social dialogue, kuweza kuongea pamoja na kutatua shida ambazo zipo katika hali ya ufanyaji wa kazi.
Na mashirika yanayoangazia ulanguzi wa watu humu nchini yameitaka serikali kubuni tume itakayoandaa mikakati ya kuzuia ongezeko la ulanguzi wa Wakenya. Wakiongea wiki moja tu baada ya Wakenya 150 kurejeshwa nchini baada ya kuokolewa kutoka nchini Myanmar, mashirika hayo yametoa tahadhari kwa Wakenya kujihadhari na makundi ya ulanguzi wa watu. Wametaka waliopoteza fedha zao kwa mawakala na mashirika ya uajiri kurejeshewa fedha zao.
Traffickers are no longer just exploiting individuals for forced labor, sexual exploitation, or domestic servitude, but are now coercing victims into engaging in illegal activities under duress. In addition, we note the persistent exploitation and deaths of Kenyan domestic workers in Gulf countries.
Calling upon the government of Kenya to immediately appoint and establish a special inquiry commission to do the following. Number one, to investigate trafficking for forced criminality, including the circumstances leading to the trafficking of Kenyan nationals to Myanmar and other hotspot destinations. Number two, to put in place preventative and protective measures against trafficking for forced criminality.
The cybercrime Aspect is actually spreading a little further than just Myanmar. We have already some live cases on the same scamming cybercrime context, actually in places you may not imagine, a place like Dubai. And they are run by the same criminal networks that are also in Myanmar.
Na wasichana wajawazito pamoja na wale waliojifungua wenye umri wa chini ya miaka 18 eneo bunge la Kitui Kusini wamehamasishwa jinsi ya kujitunza pamoja na watoto wao. Akizungumza afisa wa masuala ya wanawake katika baraza la makanisa nchini NCCK Irene Nguka amesema wamewashauri kuanzisha kilimo cha mboga ili kujisaidia katika lishe bora.
Having a training targeting adolescent and young vulnerable mothers across the four sub-location. The training is about income generating activities and also cutting across basic and maternal health care, and as well as issues to do with nutrition, and also issuing conical kitchen garden for the young mothers to plant vegetables, and these vegetables can be used at home to feed the family, and the surplus can be sold to the community, and they can earn a living through that.
We as teen mothers, we've got challenges that we have been experiencing. Sisi hatuna kazi na due to that failure of jobs, unapata it's difficult to cater our children.
Wametufunza mambo mingi jinsi ya kuji maintain kama teen mothers. Wametufunza jinsi ya kupeleka watoto clinic, kuhakikisha mtoto amepata medication poa na vile unafaa kumchunga mtoto wako ndo akuwe na immunity sawa.
Na michezoni nako, katika michuano ya UEFA barani Ulaya, PSG ilicharaza Aston Villa mabao 3-1 huku Barcelona ikiilaza Borussia Dortmund mabao 4-0.